Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Bi Harusi Said Suleiman hii leo tarehe 13 Februari 2020 amezindua rasmi zoezi la upigaji dawa majumbani katika shehia mbalimbali Zanzibar kwa muda wa siku 10 litakaloanza rasmi tarehe 15 mpaka tarehe 27 Februari mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari, naibu waziri amesema kuwa Unguja ina ongezeko kubwa la idadi kubwa ya maambukizi ya malaria ukilinganisha na Pemba, na kusisitiza kuwa zoezi hilo litatoa ajira kwa muda mfupi kwa vijana ambao wamepewa mafunzo maalum ili kuweza kufika katika nyumba mbalimbali na kutoa huduma, hivyo kuwataka watu ambao watahusika katika nyumba hizo kuwapa ushirikiano mkubwa.
Kwa mwaka huu wa 2020, Wizara ya Afya imepanga kupiga dawa katika shehia 76 zikiwemo katika wilaya 9 za Unguja na Pemba. Kwa ujumla nyumba 41,000 zinategemewa kupigwa dawa hivi karibuni. Takwimu zinaonyesha kuwa idadi kubwa zaidi ya wagonjwa wa malaria katika kipindi hichi hupatikana Unguja kulikoni Pemba. Ndugu waandishi, wa mwaka huu wa 2020, wilaya zitakazohusika na zoezi la upigaji dawa ni pamoja na wilaya ya Kusini hapa Unguja itahusisha shehia 6. Wilaya ya Kati itahusisha shehia 26. Wilaya ya Kaskazini A itahusisha shehia 9. Wilaya ya Kaskazini B itahusisha shehia 10. Wilaya ya Magharibi A itahusisha shehia 9. Wilaya ya Magharibi B itahusisha shehia 8. Wilaya hizi zote ni kutoka Unguja. Na kutoka Pemba ni wilaya ya Mkoani ambayo itahusisha shehia 1. Wilaya ya Wete itahusisha shehia 5 na wilaya ya Micheweni itahusisha shehia 3. Kama nilivyoeleza awali, zoezi hili litafanyika kwa muda wa siku 10 na siku 2 za ziada za tarehe 26 na 27 zimewekwa maalum kwa zile nyumba zitakazokosa kupigwa dawa kutokana na sababu mbalimbali. Siku ya tarehe 15 mwezi wa pili, yaani Jumamosi, zoezi hili litaanza katika shehia 10 za Unguja na shehia 4 za Pemba kama sehemu ya uzinduzi. Shehia zitakazoanza ni pamoja na Kinuni, shehia ya Kiwengwa, shehia ya Koani, shehia ya Mwera, shehia ya Tunguu, shehia ya Cheju, shehia ya Kizimkazi Mkunguni, shehia ya Chukwani, shehia ya Kiembe Samaki, shehia ya Mkwajuni kwa upande wa huku Unguja, na shehia ya Kojani, shehia ya Wambaa, shehia ya Makangale na shehia ya Shengejuu kwa upande wa Pemba. Napenda nichukue fursa hii kuwaomba sana wananchi wa shehia tulizozitaja kufanya maandalizi yanayostahili ili kufanikisha zoezi hili kwa siku ya Jumamosi tarehe 15 na kwa kipindi chote cha upigaji wa dawa.
Kwa mujibu wa Wahida Shirazi Hassan, mfuatiliaji mwenendo wa malaria Zanzibar, amesema idadi ya wagonjwa wa malaria imeongezeka kutoka 5340 mwaka 2019 mpaka 6760 mwaka huu.
Wagonjwa wa malaria wamekuwa wengi tukilinganisha na mwaka jana, ambapo jumla ya wagonjwa 5340 waliripotiwa mwaka jana tukilinganisha na mwaka huu 6760. Kwa hiyo ongezeko hili hasa hasa lilikuja katika kipindi cha Novemba Disemba, na wagonjwa wengi au ongezeko lilitokezea katika wilaya ya Mjini katika shehia ambazo zimetajwa hapo.
Zanzibar mara ya mwisho kupiga dawa hizo ilikuwa ni miaka 10 iliyopita. Kadri miaka ilivyozidi kwenda, hakukuwa na idadi ya kutisha ya mbu.
Mwaka 2008 tulipofanya malaria indicator survey ndo tuligundua kwamba kiwango cha malaria sasa hivi kiko chini ya 1%, ilikuwa 0.8 kama nitakuwa sijakosea. Sasa kwa wakati ule ikiwa tatizo ni 0.8, maana yake malaria imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa kutoka hapo sasa ndo tukaanzisha ule mpango wa kuangalia wapi kuna tatizo, ndo tuna attack.
Malaria imeshika kasi katika sehemu mbalimbali Zanzibar Ambapo kwa mujibu wa wataalamu wa afya wanasema kuwa ongezeko kubwa la ugonjwa wa malaria unatoka nje ya Zanzibar, hasa wavuvi na kadhalika. Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.